Usiku wa kuamkia leo, wanamgambo hao wa Al-Shabab wamesemekana kuingia nchini Kenya kutoka Somalia, kilomita 13 kutoka katika mpaka wa Kenya na Somalia. Wakiwa wamejihami, wanamgambo hao wamevamia kituo cha polisi cha Dadajabula na kuwaua wenzao wawili ambao walikuwa wamekamatwa na maafisa wa ulinzi wa Kenya na kuzuiliwa kwenye kituo hicho. Inaripotiwa kuwa magaidi hao waliwajeruhi maafisa wa akiba katika kituo hicho kabla ya kutekeleza shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo. Polisi wameanzisha msako dhidi ya magaidi hao ambao wanasemekana kutorokea Somalia baada ya shambulizi hilo. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Wajir, Lyford Kibara, wanamgambo hao waliwaua wenzao ili kuwazuia kutoa taarifa zozote kwa maafisa wa usalama nchini Kenya.
And I think their intention was to make sure that these two suspects do not share any information with the government. Four people were injured. That is two police officers, one National Police Reserve, and a civilian lady who has a business around the police station.
Tukio hili linajiri chini ya wiki 2 baada ya maafisa 11 wa usalama nchini Kenya kuuawa na wanamgambo wa Al-Shabab katika kaunti hiyo ya Wajir baada ya gari walilokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi na kuangamia wote. Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, jina langu ni Dennis Chisaka, EATV saa 1.